Mpendwa, katika jina safi kabisa la Bwana wa mabwana Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha muda huu popote ulipo tuweze kuyamega mawili matatu na kuyapakua kutoka katika vitabu. Lakini kabla ya hapo, naomba tuweze kuomba. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, na kuomba napotoa fundisho hili unifundishe, kwa sababu bila wewe siwezi. Somo hili ambalo linahusu kwamba Muhammadi atafufuliwa, anasubiri pia sauti ya Yesu Kristo, naomba niyasome yaliyoandikwa. Mungu wangu aliye hai, mtazamaji mpe mawazo mazuri na fikira nzuri katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Ndugu yangu, rafiki yangu, popote ulipo, na kukaribisha kwenye channel yako ipendayo ya Ex Imam TV, na pole kwa kazi zote ambazo mpitia, na nawashukuru sana kwa kuweza kuendelea kusubscribe. Tafadhali ikiwa hujasubscribe fanya hivyo kwa ajili ya kumega yaliyomo ndani, share, like na wenzako. Nawashukuru kwa maombi yenu, nawashukuru kwa kila jambo. Leo naomba nizisome aya mbili tatu, na katika somo hili nitaligawa katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, somo lenyewe kwanza ni Muhammad anasubiri sauti ya Yesu Kristo, maana yuko kaburini kama maandiko yalivyo. Yoyote aliye kaburini anaisubiri sauti ya Yesu Kristo aliye hai. Na nitajenga somo hili katika sampuli mbili ama vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza kuhusu Muhammad na Waislamu na wote walio makaburini, kando na kwamba hata Muhammad. Maana amemtaja Muhammad kwa sababu ana wafasi wengi na mengine hawayafundishe msikitini ila kwa nusu nusu. Kisha nitaligawa kwa upande wetu sisi wa Kristo tumejiandaje. Kwa hivyo nakuomba kwa dakika ambazo Mungu atanipa, hebu tuzichukue sote. Aya ya Qur'ani ambayo nitajengea hoja ni Qur'ani sura ya 39 aya yake ya 30. Qur'ani sura ya 39 aya yake ya 30. Ndani ya Qur'ani, lakini ndani ya Biblia zipo aya nitazijengea hoja. Inasema innaka, akikusudiwa Muhammad ibn Abdullah, innaka mayitu wa innahum mayitun. Innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika we Muhammad ni maiti na wao watakufa, ama nao watakuwa maiti. Utapata tafsiri Al-Farisi anasema kwa yakini wewe utakufa na wao pia watakufa. Simkosoi, lakini kiukweli baadhi wenye kutafsiri, wenye kujua lugha kando na mimi, Waislamu wenyewe wanaposoma kipenge hiki innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika wewe ni maiti. Hiyo ndio sawa, wewe Muhammad ni maiti na wao watakuwa maiti, ama na wao watakufa. Mayitun. Ina maana Muhammad wakati alipokuwa yuko hai tayari Allah anamwambia innaka mayit, wewe ni maiti, wa innahum, na wao mayitun, watakuwa maiti tu ama watakufa tu. Na bila kwenda huko na kule, Muhammad siku ya Jumatatu ilivyo katika tarehe alikata roho akiwa amekumbatiwa kama ilivyo baadhi ya riwaya. Inasemekana alikuwa amewekwa kwenye mapaja ya, amepakatwa na Aisha radhiallahu anha binti Abi Bakr Siddiq. Hayo hasema tu si ya kupakatwa kwenye mapaja, ndio vitabu vilivyo. Kwa hivyo sifikirie nikitoa neno na lengo la kukejeli, no.
Na kusahau pia alipopata utume pia aliwahi kupakatwa kwenye mapaja ya Khadija binti Khuwailid. Kwa hivyo wakati anapata utume anapakatwa kwenye mapaja, na wakati akifa vile vile anapakatwa kwenye mapaja. Ukisema ni matusi, basi watukane wale walioandika hizo tarehe katika vitabu vyenu. Si hoja yangu. Wakristo wapendwa, naomba nipe masikio kidogo, hata Waislamu. Muhammad ashaambiwa hakika wewe utakufa, wewe ni maiti, na wao watakuwa maiti ama watakufa. Tuchukulie tafsiri innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika wewe utakufa na watakufa kwa namna yote vile. Jambo hili lilitokea kama nilivyosema, siku ya Jumatatu akafariki Muhammad. Hakuzikwa hiyo siku. Zipo sababu nyingi tu kwa nini hakuzikwa. Siku ya Jumanne hakuzikwa, alizikwa siku ya Jumatano. Kwa njia yoyote, zipo sababu nyingi tu zimeelezwa katika vitabu vya tarehe. Tatizo tukizisema sisi hizo sababu, wanauma magego, wanasema waongo. Sasa sisi si waongo, tarehe yenu ndio itasema uongo. Kisha utapata mtu anasema Wakristo hamfuati Yesu, maana Yesu alizikwa masaa yale yale. Muislamu anasema hivyo, anatoa visa ndani ya vitabu vingine mpaka vya Paulo. Haya, Muhammad naye alizikwa siku ya ngapi? Baada ya Muhammad kuambiwa atafariki, alizikwa, na alizikwa pale pale katika nyumba ya Aisha kama ilivyo katika historia. Na mwishowe katika upanuzi wa msikiti, ilo kaburi limo ndani ya msikiti wa Madina. Yaani wewe penda uchukie, madhamu nyumba ile ya mtume ilikuwa pale na upanuzi wa msikiti limepigwa fensi, limewekwa wapi? Kaburi lipo pale pale. Ina maana gani? Nini maana ya aya hii? Muhammad ashazikwa, na kuna kipengele katika aya kinafata, wa innahum mayitun, na hakika wao watakufa. Wale waliofanya ukarabati wakamnyang'anya Ali ibn Abi Talib uhalifa, wao wakafa. Na wengi waliuana wenyewe kwa wenyewe, wanauana, Muislamu huyu anamuua huyo, Muislamu huyu anamuua yule, kama tarehe ilivyo sahihi. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, Muhammad baada ya kufariki, kabla hajafariki, ipo hadithi moja nisome kwa haraka haraka, nitairudia rudia, ambayo imepokelewa na Sahih Bukhari na Muslim vile vile, ambayo ni hadithi mashuhuri kabisa, inajulikana. Katika Bukhari imepokelewa na Bukhari hadithi nambari 3449, na katika Muslim ni hadithi nambari 155. Na hadithi hii imepokelewa pia katika Imam Ahmad Hanbali katika mapokezi mbalimbali. Imepokelewa katika mapokezi mbalimbali. Katika yani kuna ile imepokelewa kwa urefu, kwa nusu yake. Kwa hivyo mimi nasoma hii kwa sababu ya muda. Muhammad alitamka maneno kabla hajafariki, akasema kaifa antum, mtakuwaje nyinyi, idha nazala bini Maryam fikum, atakaposhuka mwana wa Mariamu miongoni mwenu, katikati yenu, wa imamukum, na atakuwa ni kiongozi wenu, minkum, na atakuwa kiongozi katika nyinyi, maanake ndio atakayeongozeni. Wa imamukum minkum, kaifa antum. Muhammad anaondoka, anajua shambi wa innaka mayitu, we ni maiti, wa innahum mayitu, na wao watakufa. Sasa kaona awaambie neno ambalo linasoma kwa haraka likaunganishwa kwa njia yoyote. Hadithi nasema ni ndefu, imepokelewa katika mapokezi mbalimbali. Siku moja tutakuja kuangalia mapokezi. Kwa hiyo hadithi moja imepokelewaje na huyu ameongeza kitu gani? Maana zipo, atakuja ataswalisha jamaa, atazika kufa, sijui atazikwa, tutakuja kuiangalia. Lakini kipengele cha kwanza, kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum fikum, Itakuwaje nyinyi atakaposhuka mwana wa Maryam? Idha nazala, atakaposhuka bimaana kutoka mbinguni. Hayo maneno Muhammad hawambie Wakristo. Hayo maneno Muhammad hawambie wale Wayahudi waliokuwepo ama wale mashirikina, anawambia Waislamu. Ndipo kipengele kinasema atakaposhuka wa imamukum, na atakuwa ni imamu wenu. Maana imamu ni kiongozi, atakuwa kiongozi wenu. Minkum, tena katika yenu. Na hiyo hadithi imepokelewa na bingwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sasa ujumbe huu ambao Muhammad aliuacha, hadithi imeongezwa ni sawa sawa, ina urefu sawa sawa, lakini kipengele cha kwanza kina umuhimu sana katika hiyo hadithi. Kaifa antum, hili ni jambo, ni swali, mtakuwaje katika nyinyi? Atashuka Isa mwana wa Maryam, na atashuka tu. Utasikia maliza hadithi. Nasema hadithi ni ndefu, imepokelewa katika mapokezi mbalimbali, lakini kipengele cha kwanza yani tuna mega cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sasa leo tuangalie cha kwanza. Nini ujumbe gani Muhammad anawachia Waislamu? Tayari yeye ashajua innaka mayitu wa innahum mayitun. Anawaambia mimi naondoka, atakuja whatever, mwana wa Mariam, sawa sawa. Hilo si tatizo kama unaelewa. Maana si Biblia imesema kwamba Yesu alizaliwa kupitia katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Sasa kwa jinsi ya mwili lazima aitwe mwana wa Mariam, aitwe mwana wa Daudi. Hatuna tatizo na hilo. Hatukwame kwa hilo kuitwa mwana wa Daudi. Hilo tukikwama ndio kilo kidogo itakuwa na umego fulani. Anawaambia mimi naondoka, nitakufa. Lakini atashuka mwana wa Mariam katikati yenu, atakuwa imamu, kiongozi, nukta, kiongozi. Hadithi ukiangalia katika vipengele vyomo, atakuwa tena si kiongozi tu, atakuwa ni mwadilifu na ni hakimu. Katika mapokezi mengine atakuwa mwadilifu, si kiongozi tu mwenye kudhulumu watu, mwadilifu tena hakimu, anahukumu kwa uadilifu. Hayo maneno Muhammad akawaachia Waislamu wayatafakari, wakitaka wayasome vibaya shauri yao, wakitaka wayasome vizuri khiari yao. Ndio kasema isomo hili nitaligawa mara mbili. Sasa hiki kipengele tukinyamazie kwanza, tutarudi huko baadaye. Mkristo unayenitazama, shetani asije akakudanganya ukakosa kuelewa lengo la Yesu Kristo kuacha utukufu wake na kuja hapa ulimwenguni. Andiko linasema katika Wafilipi, nafikiri nitaiona Wafilipi, usikose kuangalia lengo, kwani natoa hii aya wazijua. Wafilipi 2 ngapi? 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Sasa, hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Ndugu zangu, angalia kwanza, nimesema nitaligawa hili somo. Tumegusia tukaona Muhammad kawaambia Waislamu sasa ni khiari yao. Hapa nimeleta hii aya kwa sababu gani? Tuwe na nia hiyo hiyo ambayo Kristo aliwacha utukufu wake Lazima shetani asitudanganye tukakosa kuelewa lengo la Yesu kuacha utukufu wake ambao kwa mukhtasari tumeelezea lengo. Hebu tusome aya 9 hapa. Aya 9 nasemaje? Aya 9 nasema, nafikiri ya 8. Tena alipoonekana anaumbwa, kwa aya 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ina maana Muhammad alijua kwamba hakuna jina lingine. Muhammad hakuambia Waislamu kaifa antum idha nazala Ibrahim, mtakuwaje atakaposhuka Ibrahim. Kaifa antum idha nazala Yahya, Yohana, no. Kaifa antum idha nazala fulani wa fulani wa fulani. Hakuambia hivyo. Anataja kabisa bin Maryam, mtoto wa Maryam. Na hilo nishaelezea, halina tatizo. Ila kwa wenzetu ambao wanamkwamisha Yesu katika sehemu moja, lazima liwe na matatizo kwetu sisi. Halina matatizo, maana kila kifungo Biblia ishaelezea. Ili kila, yani jina ambalo linapita majina yote, ndio Muhammad kawachia kaifa antum idha nazala fikum, ama Isa bin Maryam. Sasa tumalizie, nasema hapa herufi ndogo hizi, lakini wacha nitumie hapa, itakuwa ni aula zaidi. Taniwe maana nisome nimalizie tai kurefusha sana. Tuko katika Wafilipi. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili aya yake ya 9 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Muhammad alijua halitapigwa kwa jina langu mimi Muhammad. Kila jina, kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kaifa antum idha nazala, mtakuwaje nyinyi Waislamu atakaposhuka Bani Maryam fikum, katikati yenu, wa imamukum, na atakuwa ni imamu, si kushuka tu kutembea mtaani, atakuwa kiongozi wenu. Maana mimi Muhammad sitokuwepo. Maana andiko lingetumia hadithi lingetumia kaifa nahanu, tutakuwaje sisi? Muhammad angejiweka ndani, inakuwaje sisi? Ama angetumia idha nazala bin Maryam fina, katikati yetu. Yeye amejitoa, hata kuwepo. Hata kuwepo. Maana atakuwa innaka mayitu wa innahum mayitu. Wewe utakufa, washakufa. Sasa wauliza hao watakuwepo, mimi nitakuwa inshallah, mtakuwaje? Hebu nionyesheni hali mtakayokuwa nayo. Maana kila ulimi lazima ukiri, utamke kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti lipige. Sasa kaifa antum, mtakuwaje nye? Wakristo tusidanganywe kukosa kuelewa lengo la Yesu kushuka ulimwenguni, kuacha utukufu wake. Naomba mniruhusu niweke kidokezo hapa, na hiki kidokezo hampendi kukisikia baadhi yenu wa Kristo. Ndugu zangu, msione mimi wakati mwingi ule msukumo na mwito Yesu alionitia, sipendi kutumia vijineno vijineno vya kuonekana penda sifa. Kama kuna kitu sipendi na nichukia katika maisha yangu ni kutamka herufi yoyote ni kama kwamba nataka kujisifia sifia. Sipendi. Oh, mimi ni mwalimu, oh sijui ni Mungu namuomba kila siku anipe unyenyekevu. Watoto wa Mungu nakwambieni, kwa nini nakuhimizeni tuhubiri injili ya Yesu Kristo? Kwa nini nawahusia kwamba tuhubirie Waislamu injili, wamjue Yesu Kristo? Biblia iko very clear. Miongoni mwenu nyinyi kuna wale wanajua Biblia kuliko mimi. Mimi ni kuwakumbusheni tu. Mnajua vitabu, mnajua hata Qur'ani kuliko hata hadithi. Lakini nakwambieni, msinione wakati mwingi kuja kwenye kamera, kwenda injili mtaani, mkadhani mimi niko starehe, sina la kufanya. Ndugu zangu, kuna msukumo unaonisukuma kufanya kazi ya Mungu.
Mimi napitia maisha mazito sana. Kipengele hiki sipendi kukisema sana, lakini nasikia kidogo kuna wakati angalau nigusie unielewe. Kwa nini nakugusia? Usije ukatarajia napokuambia hubiri, akili zako we Mkristo ukakimbilia kuhesabu zile shida unazopitia. Ningehubiri injili kweli, lakini do sina hela, watoto wangu wanataka kusoma, gari langu halijakuja, biashara iko chini. My brother, afadhali wewe. Nataka nikwambie, si nyote, najua kuna wengine wana matatizo mengi. Hiki kipengele nakileta kwa sababu eleweni kwamba kama Yesu Kristo kawacha utukufu wake, kashuka, kawacha, akaonekana ana umbo kama umbile la mwanadamu, akavaa, akakaa kama namna ya utumwa. Kwa nini wewe usijinyime injili ewafikie Waislamu? Wewe kila siku kulia. Mimi Ismail Said napitia makubwa. Hayo matusi mnayoona nikipitia hapa nikitukanwa, wewe jiulize, huyu anayenitukana hanijui. Wanaonijua wao hunitukana ama wananivizia vizia? Mimi ningekuwa muoga singeweza kutoka hata kutembea hadharani. Lakini nikikaa hivi nasikia sijahubiri na nkifa sahi. Sijafikisha ujumbe wa Mungu na nkilala sahi. Na sisema mimi ndio nitamaliza kazi hii. No, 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 no. Lakini sehemu yangu lazima nishughulikie. Kama ni shida unasema nayo, mimi siseme hivi ili mnipigie makofi, mnisifie ama muone huyo katoa ushuhuda mkubwa. Lakini ndugu zangu, mimi nikiwahesabia yale ninayopitia, mnaweza mkashangaa. Mnaweza mkashangaa. Ndio kwa sababu sipendi, lakini nawahimiza tufanye kazi ya Mungu. Muhammad ashakufa. Muhammad ashakufa. Yuko kaburini. Aliwawachia Yesu Kristo kaifa antum. Hakuwaambia Ibrahim, Musa atashuka. So, wote alijua wako makaburini. Muhammad alijua wote wote, lakini anamtaja moja, Isa bin Maryam. Fikum, katikati yenu atashuka. Ndipo samahani. Samahani sana. Ndipo Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, kielekea kumalizia malizia pa aya 2-3. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 5 ile. Yohana sura ya 5, sababu Muhammad na wengine ambao hakuwataja, yeye hakujitaja maana anajua atakuwa kaburini. Sasa tusome Yohana sura ya 5 aya yake 28. Msistajabie maneno hayo. Naweza nkaweka nukta hapa kwamba msistajabie maneno ya Muhammad kuambia Waislamu kaifa antum, kwamba itakuwaje nyinyi. Msistajabu, maana alijua. Jamani, wache niwaambie, Muhammad alijua Biblia. Muhammad alifanya fotokopi nyingi sana katika Biblia, akisaidiwa na nani? Waraka bin Naufal. Ndipo mimi siku moja nikadai, na tena hilo somo nitarudi nalo, wapi injili ya Waraka bin Naufal? Maana injili ya Waraka bin Naufal ndiyo imewachanganya hao Waislamu. Nakwambia ni ukweli. Sasa nasema msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Sauti ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai. Ndio Muhammad akawaulizaje, kaifa antum, itakuwaje nyinyi? Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Sasa Muhammad yuko kaburini. Andiko linasema si kwamba Muhammad hataisikia sauti ya Yesu. Maana atakuwa ni kiongozi, imamu. Sasa andiko linasema la Yohana, msistajabia hayo maneno. Saa yaja, maana yake ya kiyama, wote walio kaburini watakapoisikia makaburini, watakapoisikia sauti yake Yesu Kristo aliye hai, waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya katika hukumu ya milele. Je, kama Muhammad alitenda mema, hapo kwa leo nijazie, ataingia katika milele. Aitenda mabaya, andiko liko wazi hapo hapo, sipendi kupajaza, pajaze wewe. Ndugu zangu wa Kristo, Kumbuka katika Ayubu pia kuna sasa, hebu tutoke kidogo upande wa Muhammad kidogo, pia tuulize kitabu cha Ayubu. Tutoke kidogo upande wa Muhammad, tumuulize Ayubu, mtumishi aliyepitia mazito ya kila sampuli na akavumilia, mwisho akashinda. Aya ambayo napenda sana kuisoma, Ayubu sura ya 14 aya yake ya kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa, sasa hapa hakuna cha Muhammad, mwanadamu yote, mwanadamu yote, mwanadamu yote. Maana tumegusia Muhammad, yeye kawaachia Yesu. Sasa hapa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mkristo naye nitazama, umezaliwa na mwanamke, siku zako si nyingi, mfanyie Mungu kazi, fikisha ujumbe. Unajua maana ya kuchanua? Wakati ukiwa na hela unachanua. Hata mambo ya injili hayakugusu, hayagusu, hayakuhusu, unachanua. Andiko nasema siku zako si nyingi. Chanua unavyotaka, tembea katika ardhi unavyotaka, kula unavyotaka, imba nyimbo zote kwa madaha, lipia kila aina ya nasa. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kila saa ikigeuka, kivuli kinakuwa huko, kinakwenda huko, kinakwenda huko, kinakwenda huko, kinakuwa nyuma, katikati. Kimbia unavyotaka, vaa mavazi yoyote ya kila sampuli ya thamani, Yesu hajakukataza. Kula vizuri ni safi kabisa, kutembea vizuri, lakini usisahau wewe umezaliwa na mwanadamu na siku zako si nyingi. Chanua unavyotaka. Kazi ya Mungu kwanza. Shetani asikudanganye ukakosa kujua mission ya Yesu Kristo, kama vile amewakalia Waislamu wakakosa kujua wasia wa Muhammadi, akiwaambia kaifa antum, amewakalia. Msiwe hivyo, tusiwe hivyo, tusikaliwe. Atakuja Yesu Kristo, atarudi. Lalia kitanda unachotaka 6x6, yes, ni vizuri. Gari endesha, badilisha kila mwaka, lakini ikifika wakati kazi ya Mungu hisabu inakuwa kidogo haingiani. Mimi nakuombeni, mnanitazama nyie, kuna kitabu ule mchapishaji ameniambia mwezi huu kisha atabadilisha nia. Nahitaji 60,000 kuchapisha kitabu ambacho na hakika kitafanya kazi ya Mungu. Kitafanya kazi ya Mungu. Kwa nini mimi Mungu amenijalia kuandika vitabu? Nikilala leo kesho, maana mimi nimezaliwa mwanamke, wewe huenda hujazaliwa na mwanamke. Nikilala leo vitabu vitabaki vikihubiri. Hii DVD hii, hii mikanda hii, hii YouTube hii munayo kwamba mumekwama nayo, hamtaki kusoma vitabu. Sikilizeni vizuri. Mumetosheka na YouTube, hamtaki kusoma vitabu. Munaona tunafanya nini? Hii YouTube hii kwa bahati mbaya nawaambia wazi, ekanunuliwa na mpinga Kristo. YouTube hii ekamilikiwa na mpinga Kristo. Hakuna siku mtaona injili ya maana ya kumkosoa mpinga Kristo. Hakuna siku. Na kuna uwezekano itakuja siku moja YouTube hii ekamilikiwa na watu wanaopinga Kristo, wasiotaka injili. Ndio mtakuwa mnatafuta mahubiri ya kila sampuli, lakini kitabu hata kikifanya nini unabaki na kopi yako. Hiyo ndio lengo. Iko siku wewe uliyezaliwa na mwanamke, iko siku yako tu. Chanua unavyotaka. Nywele, yani wewe fanya unavyotaka, lakini umezaliwa na nani? Na mwanamke. Shetani asikudanganye kama vile amewakalia marafiki zetu wakosa kuelewa wasia wa Muhammad ibn Abdullah. Biblia inasema wazi, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, mtazidishiwa. Hizi aya tarudia rudia mzifahamu na mnazielewa. Ndipo naona leo tukitanguliza hawa zetu, mapenzi yetu, tunashughulika na ya ulimwengu, ndo matukio hayo mnayaona, watoto wetu kudanganywa kila kukicha. Maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumemkata Mungu. Mungu anamwambia Habakuki, kina Yeremia, kina Musa, andika ili asomaye.
Leo tukiwaambia tuchapishe vitabu watu wasome, kuna faida. Mungu anasema andika kila somae, andika njozie wazi. Watoto wa Mungu, mimi hupitia maisha mazito. Watu ambao hatukutarajia tutafika kiwango cha kuweza kuomba ombe nafika kiwango kama hicho. Unajua tukiomba Wakristo wasimamie kazi ya Mungu, hao wapinga Kristo wanakuja kusema huyo bwana anataka sadaka yenu, huyo bwana msimpe, huyo bwana ni mwizi, ataibia Wakristo. Lakini mashehe wao, walimu wao, vile wanavyoitisha pesa kila kukicha, hilo hawalioni. Tena kuna aya haswa Muhammad mwenyewe mwanzo mwanzo alikuwa anaitishwa sadaka. Yaani alikuwa, nitumie lugha gani? Alikuwa anaitisha, yani ukitaka kuongea na Muhammad, hiyo aya nishaizungumzia. Ilikuwa ukitaka kuongea na Muhammad, kumuuliza swali, kwanza unampa pesa ama unampa sadaka, ndipo unaruhusiwa kuongea naye. Hilo hawalioni. Kwa nini wanakimbia kusema huyu anataka kula pesa yenu? Kwa sababu msitoe, ili tuweze kwenda katika zizi hili ambalo limekwamisha watu huko. Ndugu zangu wapendwa, iko siku utaamka. Nimezungumza mambo hayo kwa muda mrefu. Utaamka vizuri, wewe umezaliwa mwanamke, utaamka asubuhi moja, afya zako zipo, gari lako lipo, utakunywa chai vizuri, utaoga vizuri, utaoga ukiimbaimba, kumbe ndo siku yako. Utaanza kukohoa kidogo, homa homa, mafua kwa umbali, ama utembee tu unajikwaa kidogo, mara kidogo inaanza kufura, unachukua Panadol, unameza upate afya kidogo, kumbe ndio siku yako. Mara unazidiwa kidogo, unapelekwa hospitali. Unapelekwa hospitali, madaktari wanapima pima, wanasema kidogo hatuone ugonjwa. Unakaa hapo, pesa inaanza kutumika. Unakaa hospitali, pesa inaanza kutumika. Lakini ulikuwa unaambiwa utoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pesa kidogo tunaona hapo pesa inatumika. Shamba unauza, mifugo unauza. Anayepeana uhai na afya ni Mungu kupitia kwa madaktari. Na ukisikia mhubiri yoyote anasema watu wasiende mahospitali, huyo mkimbie na muogope sana. Lakini hapo ni Mungu ndiye aseme kitu. Wanatolewa hospitali hii, daktari anakuambia bado kidogo. Mwisho wanakuambia tumegundua una gonjwa hatari. Hapo ndipo mawazo yako ya anaanza kukimbia. Sijui nipelekwe India, sijui nipelekwe UK, sijui US. Jamani uzeni kile kitu nitibiwe. Jamani fanyeni hivi, mimi nataka kupona. Unapewa matumaini, lakini rohoni mwako unajua hapa hakuna matumaini. Wanakuambia utapona, usijali. Watu walikuwa na ugonjwa 10 wakapona. Wamemfanyia Mungu kazi. Una hakika ukika hivi nyumbani kwako ukapiga mahesabu, rasilimali umetumia kwa wingi katika kazi ya Mungu na ile umetumia kwa ya kwako binafsi na anasa za kwako, ni ipi ambayo leo Yesu akirudi mizani itakuwa kiasi gani? Shetani asitudanganye kama vile amewakalia marafiki zetu wakakosa kuelewa nukta kaifa antum. Itakuwaje nyinyi? Mtakuwaje nyinyi? Mwisho unaingia katika sehemu ya Ayubu 14 sura ya 14 aya yake ya 10. Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Yuko wapi? Kachukue picha zozote ulizonazo kwa wale watu ambao walipiga. Kuna watu zamani, watu walikuwa wanapiga picha za madaha madaha vile. Kisha ukumbuke huyo mwenye picha hii yuko wapi? Ndio nauliza, wako wapi? Mwenye gari hii yuko wapi? Mwenye nyumba hii, ghorofa hii yuko wapi? Mwenye hii yu wapi? Amelala. Amelala.
Amelala hapo, chochote mtakachomfanyia amelala. Anasubiri sauti ya nani? Msistajabie maneno hayo, saa yaja ipo, imefika, imekaribia, ambao wote walio makaburini wataisikia sauti yake Bwana Yesu Kristo. Waliofanya mema katika hukumu ya uzima, waliofanya mabaya fi nari jahannam khalidina fiha abada. Kimalizia, mambo ni mengi. Ile aya nayopenda ya Ufunuo naipenda sana. Hakuna aya nisiyoipenda ndani ya Biblia. Ufunuo 14 aya yake ya 13. Wasami'tu sautan minas samaa. Yohana anasema katika pilika pilika za kupokea ufunuo huu nikasikia sauti kutoka mbinguni. Yaqulu, hiyo sauti ilikuwa inasema, huyu mwenye sauti alikuwa akiniambia, uktubu, andika, tuba. Neno tuba linasimamia mtu ambaye katika dhambi amesamehewa, ameingia katika zizi la Bwana. Lile amwat, wafu, kheri wafu. Andika kabisa Yohana, ili usikose kuandika. Tuba lile amwatu, andika heri wafu. Alladhina yamutuna mundhu alana. Kifo kinaogopesha, lakini kuna habari njema hapa. Hii habari hii ukisikia onogopa gopa kufa kufa, basi andiko hili la Yohana 14 Ufunuo 14:13 alikufai wewe. Ndio naona makanisa mengi hayawezi kufundisha watu watakufa. Kwa sababu gani? Wanafundisha ni kama watu tutakaa ulimwenguni mpaka maisha yetu. Lakini anasema alladhina yamutuna mundhu liana, wale wanaokufa, kheri wafu wafao, ambao wanakufa sasa, wahumu fi rabbi, wanakufa katika Rabbi, wanaokufa katika Bwana. Yani heri wafu wafao ambao wamekufa, wana hakika wanakufa katika Yesu Kristo aliye hai. Wahumu fi rabbi yaqulu ruhu, anayesema si mwingine roho anasema naam. Kuna kitikio kile, falyastarehu, watastarehe, watapumzika, mimataibihim, katika tabu zao. Duniani kuna tabu, usisahau Ayubu 14, hujaa tabu. Kwa hivyo tabu zote uking'ang'ana, ukadumisha safari, ukafa katika Yesu Kristo, anasema falyastarehu, watakuwa wenye kustarehe mataibihim, katika shida zao. Lianna a'malahum, kwa sababu vitendo vyao, turafiquhum, vinaambatana nao, manake vipo, havitapotea. Chochote unachokifanya fi rabbi, kwa ndani ya Yesu, ukafanya jambo lolote katika Yesu Kristo, hakitapotea. Ndipo anasema fasami'tu sauti minas samaa tuba lil amwat. Ndugu zangu, tufe katika Yesu Kristo ali hai, tudumishe imani. Usidanganye kwa sababu babu yako alikuwa ni bishop, babu yako babu babu. No, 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 no. Tuba lil amwat alladhina yamutuna fi rabbi, alladhina yamutuna mundhu liana fi rabbi. Wanao hapa si kwamba tuba lil amwat, ambao yani kheri wale wafu wanaokufa kwa sababu zao ndio waanzilishi wa kanisa fulani, ndio babu zao, ndio waanzilishi wa dhehebu fulani. Hakuna kitu kama hicho katika maandiko. Wanaosifiwa hapa ni wale ambao yamutuna mundhu liana fi rabbi, sio kwa sababu mimi bwana niona hivi, mimi na PhD katika theolojia ya urongo, hiyo haisaidii kitu. Alladhina yamutuna fi rabbi, wanaokufa katika Bwana. Mimi bwana, yule bwana anajua kuzungumza kwa ufasaha. No, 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 no. Yule bwana ana mavazi ya ajabu ajabu. No, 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 no. Yule bwana ana televisheni kubwa. No, no, no. Yule bwana ana washiriki wengi. Nothing like that. Alladhina yamutuna fi rabbi. Wa man rabbi? Huwa al-Masih ibn Allah alladhi huwa hayy. Ni Yesu Kristo, Masihi wa Mungu, Ruhullah, roho ya Allah ama roho wa Mwenyezi Mungu. Usidanganye. Magari wewe nunua, lakini ukifa ndani ya magari bila Yesu unapoteza muda. Nashukuru sana kwa muda wenu. Tumfanyie Mungu kazi, tusiangalie shida. Ndugu zangu, tusiangalie shida.
Naomba sana laiti mmoja wenu angeguswa kabla mwezi huu haujakamilika, niweze kuchapisha hicho kitabu. Nasikia Roho ananiambia sana hicho kitabu kinge, yani Mungu ananiambia kitabu hicho kingechapishwa. Na vipo visa vingi nimewaambia kwamba hakuna askari awezaye kwenda vitani kwa gharama yake mwenyewe, ili mnalijua, mnalifahamu. Nambari yangu ya simu ni 0725508108. Pia unaiona hapo kwenye kichwa cha somo huwa naweka namba. Tufanye kazi ya Mungu. 0725508108. Mungu atubariki. Mniombee. Maadui ni wengi. Hili sipendi kulizungumzia, maadui ni wamezidi. Ndugu zangu, nakwambieni mbele ya Mungu, maadui wamezidi. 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 Mmenielewa? Lakini maadui wamezidi. Ni Mungu tu. Lakini wacha tumfanyie Mungu kazi. Nikilala, nilale ndani ya Yesu Kristo. Nibahatika angalau nipate sauti yake wakati atakapokuja. Niende katika ufufuo wa uzima. E Mungu, sikia maombi yangu. Sikia maombi ya watoto wako. Asante kwa kunisikia. Naamini Mungu amenisikia. Wewe si mchoyo, wewe si kiziwi, wewe si kipofu. Uko na sisi. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, naomba amani moyoni mwangu. Naomba uniondolee sampuli yote ya uoga. Mtazamaji yu mikononi mwako. Na kuomba Waislamu wazingatie maneno aliyoambia Muhammad, na Wakristo tuzingatie maneno yaliyo mazuri mno katika Biblia. Tupe umoja, tupe mshikamano. Baba, wahadhiri wenzangu ambao hakika wengine naogopa hata kutaja vile ambao tumesaidiana, wananipiga vita kweli, na wanahubiri jina lako, na kuomba katika jina la Yesu Kristo utuunganishe pamoja katika pendo lako. Hawa wahadhiri ni binadamu. Tupe umoja, tupe nguvu, tupe furaha. Kazi wanayofanya ni yako. Shetani asilete kutengana kila wakati. Asante kwa kusikia. Ni katika Yesu aliye hai nimeomba, amen. Tukutane wakati mwingine.